Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Walimwogopa Goliati. Lakini baada ya Daudi kumpiga Goliati, wanarudi kumwona Daudi ni mtu anayestahili kuwa pamoja nao, na wakarudi nyuma wakamtungia nyimbo za kumsifu, wakamwambia Daudi, wakimwambia Daudi ameua mamia maelfu na Sauli mamia. Sema amina. Mungu anataka mtu ambaye anaweza kujivunia. Hapa duniani kila mtu anapenda asifiwe. Kuna mtu ukimsifu anafurahi sana. Alafu kuna mtu ukimsifu kawaida tukamwambia, ah, umependeza, asante. Yaani hiyo tu. Yaani mwingine akitoka nyumbani mpaka anamaliza safari yake hajaambiwa umependeza, anaingia ndani anasema, mkosi gani huu nimekutana nao leo? Ni nini hii? Angetamani ambiwe umependeza sasa. Anaona safi, yani hapa nime safi. Nashukuru. Tena akikutana na watano wanne, hiyo nguo imekukaa, hiyo nguo ni mahala pake. Hiyo nguo umeagiza au imetokea wapi? Anaona safi. Sema amen. Kuna nini ningependa jambo la msingi kubwa sana ulitambue kwamba Mungu anataka ajivunie wewe. Yeye akiangalia chini aseme kuna mwanangu yule anaitwa fulani. Aseme yeye anapokaa kule kwenye kiti cha enzi akiangalia akuone wewe na ajivunie wewe. Haijalishi uko kwenye mapito gani au kwenye wakati gani, bado kinywa chako kinalikiri jina lake. Kubadilika. Amepima kwa vipimo vyote akaona hawezi kubadilika. Wewe unabadilika kwa njaa. Njaa inakubadilisha. Majaribu yanakutoa kwenye msimamo wako. Unasahau, unamkana Mungu wako. Sema amina. Ulikuwa na nidhamu. Ulikuwa na nidhamu wakati fulani, unaona mume wako anafanya kazi, anapata pesa. Lakini baada ya kufanya kazi na kuto kupata pesa, nidhamu inafanyaje? Hauko nayo tena. Wala humuitikii kama ulivyokuwa unamuitikia zamani. Wala humjibu kama ulivyokuwa unamjibu zamani. Huna unyenyekevu kama ulivyokuwa nao zamani. Kuna mambo ukiyafanya heshima inamrudia Mungu. Yaani hebu fikiria mzazi wewe ambaye umeshakuwa na mtoto mkubwa, unajisikiaje watu wakisema mtoto wako ana nidhamu sana, yuko vizuri sana? Unajisikiaje? Unajisikiaje wakisema mtoto wako ameshindikana? Yaani huko bwana ni balaa. Hakuna kitu akikiona akakiacha. Anatukana watu, anapiga watu. Unajisikiaje? Ndivyo Mungu anavyotaka. Yaani kuna mambo Mungu anayaona. Vile watu wanasema kama kuna watu wanamjua Mungu ni huyu mama. Wanaweza kufanya mambo fulani kwa sababu ya hazina ambayo Mungu ameiweka ndani ya. Mungu anasema kweli mwanangu ananiwakilisha vyema chini ya jua. Sema amen. Sio leo umesimama vizuri kwa sababu mfukoni mwako au hazina yako inasoma milioni 17. Ndio unasema ha, Mungu kwa kweli hapa sasa namshukuru Mungu, naona Mungu yupo. Lakini inapoisha unabadili mwelekeo kabisa. Hata maombi huombi kama yale. Wakati ule kuna nyenyekewa unasema Baba nakushukuru, ni nani kama wewe? Wewe ndiyo Mungu. Sijaona Mungu mwingine kama wewe. Inapoisha unasema uko wapi Baba? Uko wapi? Unalia mara mbili kwa kusema Baba uko wapi?
Mara ya tatu hushiki Biblia tena wala huna maombi. Unalala tu. Tena ukimwona naye omba unasema unaomba? Unalai. Kuna kitu Mungu anataka ajivunie. Nataka nikwambie mambo matano. Na nikimaliza matano tunakwenda kuomba. Sema amen. Matano ambayo yatamfanya Mungu adumishe agano lake na wewe. Ndio nikasema hakuna anayejua Mungu amepanga nini katika maisha yake. Hayupo. Kuna mtu alikuwa anaongea naye jana nafikiri. Nikasema Mungu amefumba. Hivi kama ungejua wewe kesho mwakani ndo unakufa. Yaani unajua kwamba mwakani mwaka 2021 ndio wewe unakufa. Itakuwa tarehe 4 mwezi wa 7. Ndio unajua hivyo kwamba tarehe 4 mwezi wa 7 ndio unafanyaje? Unakufa. Bahati wewe bado ni kijana, hujaoa, hauna watoto, ila una pesa na ulikuwa unataka kwenda kununua kiwanja ili ujenge nyumba. Yaani umeambiwa njoo kuna kiwanja hiki hapo unataka kwenda kununua, alafu unaambiwa wewe mwakani mwezi wa 7 tarehe 4 ndio utakufa. Unafikiri unaenda kununua kiwanja? Eti unaenda kununua kiwanja? Unasemaje? Basi ngoja niendelee kula kabisa, hizi hela zangu ziishe kabisa. Lakini kwa sababu hiyo Mungu anaelewa. Mungu anaelewa.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.